Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi katika sehemu yetu ya Kilimo Bora. Leo tunataka kuangazia hali ilivyo nchini. Tunajua kwamba wengi hamridhiki na hali ilivyo, hasa wakulima ambao sisi wenyewe tunawategemea kwa lishe, wale ambao hatulimi tunawategemea sana kwa lishe, lakini ripoti zinazotolewa na watabiri si za kuridhisha. Tuko naye Daktari John Recha, mwanasayansi mtafiti hapa studioni, atuelimishe zaidi. Shukrani sana daktari kwa kuendelea kuwa nasi katika studio zetu.
Karibu.
Wewe ni mkulima kwanza?
Ndiyo, nina kama ekari 5 hivi za shamba ambalo nalima mazao aina mbalimbali kule magharibi mwa Kenya ninakozaliwa.
Naam, na unaridhika na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, viwango vya mvua tunayoipokea, mabadiliko ya anga, hali ya anga yalivyo, unaridhika kama mkulima?
Sijaridhika kama mkulima, kwa hiyo nina wasiwasi. Alafu tena kama mwanasayansi, sasa hapo ndo katika sayansi nilionayo nafahamu ya kwamba tunaingia katika swala ambalo natuelekeza katika janga kwa sababu ya ongezeko la joto duniani ambalo linaathiri mvua na misimu ya mvua kwa kweli kwa wingi.
Hebu tufafanulie zaidi kwa lugha ambayo sisi tunaweza kuielewa. Unaposema kwamba kuna joto jingi ambalo limeleta mabadiliko hayo, unamaanisha nini?
Hiyo ni sayansi kidogo. Naomba tuingie kwenye darasa la sayansi. Ongezeko la joto duniani linatokana na jambo hili kwamba wakati miale inapotoka kwenye jua na kuja mpaka ardhini, hii miale huwa inasababisha joto liweze kuwepo katika ardhi na pia baharini. Lakini pia hiyo miale wakati ule ule pia huwa inarudi angani kama 50% ya hiyo miale. Na baada ya hapo hii miale huwa inaenda juu angani kabisa. Lakini sio miale yote inayoenda kule juu angani, kwa sababu hii miale inashikiliwa na gesi aina fulani. Hizi gesi ni tatu na zinatokana na shughuli za binadamu dunia nzima. Sasa hizi gesi ni tatu, zinaitwa carbon dioxide inayotokana na uchukuzi na ujenzi na viwanda na pia ukataji holela wa misitu na kuchoma. Gesi ya pili inaitwa methane kwa kimombo. Hii gesi inatokana na matumizi mabaya ya mbolea na pia wakati ule ule tunapokuwa na mifugo ambayo yanacheua, yani ruminants, zinapokuwa zinakula na kucheua, mara nyingi zinatoa hii gesi. Na gesi ya tatu inaitwa nitrous oxide. Hii gesi nayo inatokana na kilimo cha mpunga na pia wakati ule ule matumizi mabaya ya hiyo hiyo mbolea au kinyesi cha ng'ombe. Sasa hizi gesi huwa zinanasa hii miale ya jua kando karibu na dunia. Na hiyo miale inapokuwa kwamba iko juu hivyo, basi kunakuwa na joto ongezeko dunia nzima. Lakini sasa hili ongezeko la joto limekuwepo kuanzia mwaka 1900 hadi mwaka 2000, kumeongezeka nyuzi moja au 1 degree Celsius dunia nzima. Athari zake kwa nchi ambazo ni za baridi kama Ulaya, kule Russia na Marekani kaskazini ni tofauti na athari zake kwa nchi kama bara Afrika, kwa sababu sisi tupo kwenye equator na kuna joto jingi kwetu. Kwa hiyo joto linaongezeka mara mbili tatu zaidi, maradufu kuliko hizo sehemu nyingine, na linaathiri kilimo chetu. Sasa hili joto linaathiri jinsi hasa upepo unapovuma unakuja. Kwa mfano hapa nchini Kenya, upepo unaoleta mvua nchini Kenya unatoka Bahari Hindi na pia Congo Basin. Sasa unapokuwa unakuja umebeba unyevunyevu au majimaji, na unapofikia katika anga ya Kenya, basi sasa kunasababisha kuwepo na yale mawingu ya kuleta mvua, alafu mvua inanyesha. Lakini sasa ongezeko la joto linaathiri mwenendo na pia mwelekeo wa huu upepo, kiasi kwamba sasa upepo hauelekei zile njia zilizokuwa za zamani kama miaka ya 50, miaka ile ya 60, miaka ya 70. Kwa hiyo ukiangalia katika ramani ya Kenya na pia uweze kuangalia ule mwelekeo wa mvua uliopo, ni kwamba mvua inaanza ikiwa imechelewa na pia inakatika mapema. Kwa hiyo ule wakati wa mazao kuweza kuwa shambani kwa muda kama miezi mitatu kama ilivyokuwa miaka ya 60, sasa hivi inabidi yale mazao yaweze kuwa shambani kama kwa muda wa miezi miwili kwa sababu ya kukatika kwa mvua. Kwa hiyo Ule muda kwanza umepungua wa mazao kuwa shambani, na wakati ule ule pia kiwango cha maji kinakuwa hakitoshi.
Kwa hivyo unavyotueleza ni kwamba kwa asilimia 99.9 sisi wenyewe kama binadamu ndio tumechangia masaibu ambayo yanatukumba ardhini kwa sasa hivi hapa nchini.
Ndiyo, kwa sababu katika sayansi tumeweza kuona kwamba kutokana na zile kumbukumbu tulizonazo kwamba kuanzia mwaka 1900 ongezeko la hizi joto zimeendelea kuwa inaongezeka, na pia ukiangalia kwenye hizo hizo data pia ongezeko pia la joto duniani pia inaongezeka. Kwa hivyo kadri ya hizi gesi joto zinapoongezeka, na pia wakati ule ule pia joto pia duniani zinaongezeka. Kwa hiyo mambo haya yote yametokana na asilimia 900, asilimia 99.99 na shughuli za binadamu hapa duniani.
Kwa hivyo kwa lugha nyingine kile ambacho unatueleza kwamba hali ni mbaya kiasi gani? Kiasi ambacho tunaweza kujinusuru au kiasi ambacho tupambane na hali yetu?
Sasa tunaweza kujinusuru kwa njia moja, kwamba tuweze kutumia mbinu za maisha kuanzia kwa kilimo ambacho ni cha kisasa, kutunza mazingira yetu na tupunguze hizi gesi kuendelea kwenda angani, na sio Kenya tu, lakini ni suala la dunia nzima. Jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, inatakana maisha yetu jinsi tunavyoishi na tunapozalisha chakula tuweze kubadilisha miundombinu na njia za kuweza kuzalisha ili angalau tuenende na hili ongezeko la joto na huu upungufu wa mvua na maji duniani. Kwa mfano, kuanzia mwaka 1900 hadi mwaka 2000 kumekuwa na ongezeko la nyuzi moja duniani la degree Celsius. Lakini sasa kufikia mwaka 2050 kutakuwa na ongezeko la nyuzi 2 au 2 degrees Celsius. Sasa ina maana haya wakati huu tunayoyaona mabadiliko ya misimu tunayoyaona kama ongezeko la maafa, kwa mfano mafuriko pamoja na ukame, yatazidi kuwepo kwa kiwango cha juu zaidi kulingana na vile yalivyo kwa wakati huu. Sasa hapo ni kama kufikia mwaka 2050. Kwa hiyo tunapoangalia siku za usoni tunaona kwamba hali itaendelea kuwa mbaya zaidi kuliko wakati huu ambapo tunaishi kwa wakati.
Kwa hivyo yule mkulima anayekutazama sasa hivi, kwa sababu ni kipindi ambacho nadhani huu ni msimu wa upanzi, sio?
Ndio.
Yule ambaye anakutazama kwa hivi sasa unamwambia nini?
Aha. Sasa mkulima wa kawaida, mkulima kama mimi, inabidi aweze kutumia mbinu za kisasa za kuzalisha chakula. Hizi mbinu za kisasa kwa kimombo tunaita climate smart agriculture au kilimo himilivu. Kilimo himilivu kina nguzo tatu au 3 pillars. Nguzo ya kwanza ni kuweza kuinua kipato cha mkulima au increase income. Nguzo ya pili ni kwamba kuimarisha kule kustahimili kwa mkulima kutokana na hizi athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi au kwa kimombo inaitwa ile ambayo inaitwa adaptation au resilience. Na nguzo ya tatu ni ile nguzo kwamba tunapunguza hizi gesi ambazo zinaenda angani ambazo zinachangia kuwepo na hizi joto duniani au gesi joto. Sasa hizi mbinu tatu, hizi nguzo tatu, kila nguzo ina njia zake za ukulima ambazo zinaweza kuchangia haya kuweza kutokea au ile climate smart agriculture.
Ambayo ni zipi?
Sasa kwenye hii nguzo ya kwanza ya kuweza kuongeza kipato, chochote ambacho mkulima anaweza kukifanya ili akawa na hela nyingi zaidi kidogo, ili aweze kununua chakula. Kama yeye kwa mfano ni mtu aliyezoea kula ugali kutokana na mahindi, basi anaweza kufanya shughuli za kilimo kingine, alafu aweze kupata hela za kuweza kununua ule unga, alafu akaweza kusaga, akaweza kuwa na angalau chakula na pia lishe ikawa bora katika familia yake. Na jambo hili la pili la kutumia mbinu za kisasa kinachoendana na mabadiliko ya tabia nchi au kilimo himilivu. Sasa hapa ni kwamba kuna mbinu za kutumia katika mifugo, uzalishaji wa mifugo, kuna mbinu za kutumia katika uvuvi, na pia kuna mbinu za kutumia katika mazao ya kawaida au mimea ambazo naweza kuweza kuimarisha hii mimea. Kwa mfano, joto linapokuwa kwamba liko juu zaidi, hili joto linaathiri ile mimea Kuweka maua na pia kuweza kuzalisha kwa kiwango ambacho ni cha uwezo wake au potential yield.
Mm.
Na pia wakati ule ule mimea hii huwa inaathirika na magonjwa mapya yaliyopo pamoja na wale wadudu ambao ni waharibifu waliopo kwa sasa hivi wanaojitokeza kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa.
Mm. Mm. Mm.
Naomba nikupe mfano.
Mm.
Huyu mdudu mharibifu ambaye anaitwa fall armyworm hakuwepo kama miaka 20 iliyopita. Ni jambo ambalo limeibuka katika miaka 10 iliyopita, hasa miaka 5 ambayo imepita kwa wakati huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ongezeko la joto linachangia kuweze kuwepo na hali ambayo inapendelea zaidi magonjwa aina fulani na wadudu ambao wanaharibu mimea na pia wanaathiri mifugo kwa njia aina fulani. Sasa tunapotumia mbinu za kisasa kama mimea au mazao yanaweza kustahimili joto jingi, mazao ambayo yanaweza kukua kwa muda mfupi kidogo ili yaweze kumudu ule muda mfupi ambao umekatika pia wa msimu ni muhimu. Mazao ambayo yanaweza kutumia maji machache yaliyopo, sio maji mengi, na pia mazao ambayo yanaweza kustahimili haya magonjwa mapya na pia kuweza kustahimili hawa wadudu waharibifu, angalau tunaweza kuvuna kitu.
Mm. Mm.
Na wakati ule ule kuna pia hizo mbinu za kisasa ambazo zipo. Baadhi ya hizi mbinu zimeendelea kuwepo, lakini kwa wakati huu tuweze kuzitumia.
Mm.
Kwa mfano, kabla ya kuweza kupanda, wakulima kama wanaweza kuzingatia ile ambayo ni weather forecast ambayo inaweza kutolewa, ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwamba ule utabiri unasema kwamba mvua itakuwa ni chache, kwa hiyo waweze kujiandaa kwa kupata mbegu ambazo zinahitaji maji ambayo sio mengi sana na inaweza kuwa kwa muda ambao ni mfupi. Na pia wanapokuwa wanapanda ni wakati ule ambao utabiri umesema kwamba wiki la tatu la mwezi wa Machi au mwezi wa 4 ndo kutakuwa na mvua. Basi waandae mashamba kama inawezekana, kama kuna ule uwezo, halafu waweze kupanda kwa wakati ule ambao mvua inaweza kuanza kunyesha. Na wanapopanda wazingatie ile spacing ambayo imeshazungumziwa na wataalamu, na pia kule kuja kuweza kutoa magugu, na pia kuweza kule kuweka mbolea, kule kuweza kuangalia kwamba kuna wadudu waharibifu, na pia kuzingatia kuweza kushughulikia magonjwa, na pia wakati wa kuvuna.
Mm. Mm.
Na jambo jingine hapa ni kwamba asilimia 30 au 30% ya mazao haya baada ya kuvuna huwa yanaharibiwa na wadudu waharibifu.
Mm.
Kwa hivyo hata pia baada ya kuvuna shambani kuna ile miundombinu ya kuweza kutumia na teknolojia kwa ajili ya kuweza kupunguza uharibifu wa haya mazao yakiwa kwenye ghala, pia inachangia kwa kiasi kikubwa.
Na mtazamaji, tuko naye Daktari Recha ambaye anatuelimisha kuhusu kilimo bora, jinsi ya kustawisha kilimo na jinsi ya kupunguza zile athari katika mazingira ambazo zinatusababishia sisi masaibu ambayo yanatukumba sasa. Ametaja vitu kadha wa kadha, kukuza mimea kwa kutumia mbinu za kisasa. Ametutajia pia kuhusu wadudu ambao wamekuja sasa, kutumia mbolea ambayo inasababisha athari, na pia swala la ufugaji. Je, ni vipi ambavyo tunaweza kujiimarisha? Kama vyakula, ni vyakula vya aina gani ambavyo tunaweza kuvikuza sasa hivi ambapo mvua ni kidogo, mvua ni chache ambao zinashuhudiwa humo nchini. Na upande wa ufugaji, tufuge mifugo yetu vipi? Hayo yote yatakuwa akitujibia muda sio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.